Viongozi wa jamii ya Wamaasai pamoja na wakazi wa kaunti ya Kajiado waliandaa maombi ya shukrani kama njia moja ya kusherehekea urejesho wa mbuga ya wanyama ya Amboseli kwa serikali ya kaunti ya Kajiado. Haya ni baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa kaunti ya Kajiado ndiyo itakayosimamia shughuli za mbuga hiyo, huku kaunti ya Narok ikitarajiwa kunufaika na mbuga ya Masai Mara. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku amesema serikali yake sasa itahakikisha mbuga hiyo itarejeshwa katika hali yake ya ubora.
Wake kwa waume, wakiwa wamevalia mavazi yao ya kitamaduni yaliyo na rangi za kuvutia kwa umbali. Kunao kina mama pia walijitokeza wakiwa wamevalia shanga zao kuashiria furaha waliokuwa nayo. Walitumbuiza umati kwa nyimbo zao za kitamaduni, huku Moran nao wakijitokeza kuwapa kina mama motisha, huku wakisikika na mgurumo wao. Jamii hii ya Wamaasai ilijumuika kuadhimisha hatua hii kubwa kwao, haswa hapa kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya tangazo la Rais William Ruto kusema kuwa mbuga ya Amboseli itakuwa chini ya uongozi wa serikali ya kaunti ya Kajiado.
The president pronouncement and directive that Amboseli National Park to revert to the management of the county government is a correction of a historical injustice. The Amboseli story towards the Maasai is a question of self-determination. It is an injustice that was done before, and so we congratulate the president for having the courage to say injustice can no longer sustain the Amboseli ecosystem. And therefore, what this means, it means that people are going who have been supporting the park, because most of the animals here are in individual private ranches. And those people have borne the brand of the wildlife in terms of losing their grazing spaces.
Mbuga ya Amboseli imekuwa chini ya uongozi wa serikali kuu kupitia shirika la wanyamapori, na awali jamii ilihisi haikuhusishwa kwa kina na shughuli za uongozi katika mbuga hiyo, jambo ambalo lilisababisha ongezeko la ugomvi dhidi ya jamii na wanyamapori. Kisa cha hivi karibuni ni pale simba zaidi ya 6 waliuawa na wafugaji baada ya simba hao kuvamia mifugo walipokuwa wakitafuta chakula. Kisa hiki kimesababisha wahisani mbalimbali kuketi na serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ili kujadiliana mbinu mwafaka za kuishi vyema. Na kwa upande wake, Gavana Joseph Ole Lenku amesisitiza kuwa kutakuwa na amani.
We have been seeing the local people killing elephants, killing lions, because there has not been a proper system to make sure that animals stay in their spaces and Maasais and their cows also have their space for grazing and for living. It is going to be our responsibility to make sure that as we provide the benefit to the communities, they also make a contribution in terms of space. People have been seeing that these animals are being kept at their own peril. Now they are going to see it as that these animals are there for their good as well.
Hizi wanyama tunalinda tukikuta ile mgonjwa, kwa sababu sasa sisi tunachungaga ndovu ule anaitwa crack. Wasungu wakijia wanakitaka ni sisi wanatafuta wale wa kamera photographer. Sasa sisi usiku na mchana tunaangalia wanyama wa pori.
Kaunti ya Kajiado ina imani kuwa itatengeneza hela zaidi zitakazosaidia jamii kutokana na mapato ya mbuga hiyo. Helen Aura, NTV.